Cristiano Ronaldo arejea Manchester United baada ya kuagana na Juventus ya Italia. Manchester United wamethibitisha kwamba wameafikiana na Juventus kuhusu mpango wa kumsajili upya forward matata raia wa Ureno Cristiano Ronaldo kwa mkataba wa miaka 2. Manchester United wamefanikisha usajili huo wa Ronaldo mwenye umri wa miaka 36 kwa kima cha shilingi bilioni 1.9. Kabla ya kujumuishwa kwa mahitaji mengine ya kibinafsi, visa vya usafiri na gharama za matibabu. Katika msimu wake wa kwanza uwanjani Old Trafford, Ronaldo alifungia Manchester United jumla ya mabao 118 kutokana na mechi 292 kabla ya kuondoka na kuyoyomea Uhispania mnamo mwaka wa 2009 kuvalia jezi la Real Madrid. Juventus waliweka mezani kima cha shilingi bilioni 15.4 mnamo Julai mwaka wa 2018 ili kumshawishi Ronaldo kuagana na Real Madrid ya ligi kuu ya Uhispania. Tangazo la kusajili kwa Ronaldo kambini mwa Manchester United lilipata mashabiki wengi kwa mshangao, ikizingatiwa kwamba sogora huyo alikuwa akihusishwa pakubwa na Manchester City. Chini ya kocha Pep Guardiola, Manchester City wamekuwa wakitafuta forward wa kujaza pengo la Sergio Aguero aliyetua Barcelona. Juhudi zao za kumsajili Harry Kane wa Tottenham Hotspur ziliambulia pakavu. Akiwa Manchester United ambao walijivunia huduma zake kwa kipindi cha miaka 6, Ronaldo alitua mataji matatu ya ligi kuu ya Uingereza EPL, mawili ya League Cup na ufalme wa kombe la FA. Aidha, alinyanyua kombe la dunia na Community Shield chini ya kocha mstaafu Sir Alex Ferguson. Akizungumza na wanahabari mnamo Ijumaa baada ya kuongoza Manchester City kujiandaa kwa mechi ya EPL dhidi ya Arsenal, Guardiola alisema yafuatayo: Ronaldo ni mchezaji wa Juventus ingawa lolote linaweza tokea. Vilevile, lolote linaweza kufanyika katika kipindi kifupi kijacho. Wapo wachezaji wachache sana akiwemo Ronaldo na Messi ambao wana uwezo wa kuamua wanakotaka kuchezea, akaongezea Guardiola. Kwa mujibu wa kocha Ole Gunnar Solskjaer, miongoni mwa watu waliochangia pakubwa kumshawishi Ronaldo kurejea Manchester United badala ya kujiunga na Manchester City ni kiungo raia wa Ureno Bruno Fernandes. Ronaldo anakuwa mchezaji wa tatu wa haiba kubwa kujiunga na Manchester United muhula huu baada ya Jadon Sancho na Raphael Varane waliotokea Borussia Dortmund na Real Madrid mtawalia. Ithibati ya Ronaldo ni miongoni mwa wanasoka bora zaidi duniani. Mshindi mara tano wa Ballon d'Or mnamo mwaka 2008 akiwa na Manchester United na mwaka 2013, 2014, 2016 na 2017 akiwa Real Madrid. Mshindi mara tano wa klabu bingwa Ulaya UEFA mnamo mwaka 2008 akiwa na Manchester United na mwaka 2014, 2016, 2017 na 2018 akiwa Real Madrid. Mshindi mara saba wa mataji ya ligi kuu akishiriki ligi tatu tofauti mnamo mwaka 2007, 2008, 2009 akiwa Manchester United, 2012, 2017 akiwa Real Madrid, 2019, 2020 akiwa Juventus. Mshindi wa Euro mnamo mwaka 2016 akivalia jezi za Euro. Mshindi wa mataji 32 katika ngazi ya klabu na timu ya taifa akivalia jezi za Sporting Lisbon, Manchester United, Real Madrid, Juventus na Ureno. Mfungaji bora wa muda wote katika kampeni za UEFA akiwa na mabao 134 kutokana na mechi 176. Ni hayo tu niliyokuandalia kulingana na Cristiano Ronaldo. Mengi zaidi pindi tu zinapochipuka. Mimi ni Douglas Radido. Cristiano Ronaldo arejea Manchester United baada ya kuagana na Juventus ya Italia. Manchester United wamethibitisha kwamba wameafikiana na Juventus kuhusu mpango wa kumsajili upya forward matata raia wa Ureno Cristiano.